Wamekongamana kujadili maendeleo ya mpango wa kazi kwa vijana, amani na usalama, lengo kuu likiwa ni kushughulikia matarajio na mahitaji ya vijana kote nchini. Mpango mkakati huu utasisitiza ushirikishwaji, ulinzi dhidi ya machafuko, uwezeshaji wa vijana walio katika mazingira magumu, kuwapa ujuzi na rasilimali zinazohitajika ili kujitegemea na kuchangia kikamilifu kwenye masuala ya utulivu na maendeleo ya kitaifa.
We have so far 6 national action plans in the continent, in Africa, and this will be the 7th action plan. And therefore it's a rallying call through this meeting that we are doing, that we can coordinate, young people are coordinating, that we can work with the agenda around peace and security to develop a national action plan for Kenya. It is our desire to see that this action plan is rolled out in the next 1 or 2 years. By the time we are setting pace for the next elections, we already have our key conversations happening at national level, happening at county level, and happening at the mashinani level kabisa, in a manner that engages the youth.
We have to look at even the mindset of these young people, life skills, because a young person who has no life skills, even if you give this young person money, they cannot be able to utilize. We work with organizations like NACADA because we want to take care of the mental health, and various other players like the NYS, which has a population of 60,000. All these are efforts to ensure that the young people are taken care of.
Polisi katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, amegundua shamba la